Ndugu yangu, umebarikiwa sana. Tumekuwa pamoja kwenye part 1, part 2 na leo tunaingia part 3 ya episode moja bora kabisa kuwahi kutokea wiki hii. Endelea kufuatilia na endelea kujifunza tunapoendelea na mwendelezo wa masomo yetu. Umebarikiwa sana. Hakika wewe ni wa baraka. Usiache kushare na mtu mwingine. Karibu tujifunze. Amen.
Take that in as an absolute statement. Perish. I will never perish because I'm in Christ. Sawa? Shall not perish, but have what? Everlasting life. That's the explanation of not perishing. It means because I have everlasting life, there is no perishing in that. Basically, inakuonyesha kwamba hiki kitu kinapita uhai wa mwanadamu. Maana yake hata nikifa siwezi kupotea kwa sababu niko katika Kristo. Iko sawa? Yohana 11:25 yasemaje? Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Maana yake a believer ana uhakika wa maisha ya milele sasa na hata baada ya kufa, kwa sababu Mungu hatishiwi na kufa. So basically kwa Mungu mtu akiwa anahema na akiwa hahemi ni kitu kimoja, hakimzingui basically. Sio kama elewa eh? Ni sawa na kuhamia Tanzania kwenda Kenya. He fits to control both worlds. Sio kama umeelewa? Sasa yani mwanangu umekufa. Ah, sasa itakuwaje? Ndio maana Petro wakati anakaribia kufa kwenye waraka wa pili anasemaje? Saa yangu ya kuondoka imefika. Nisipokuwa katika mwili huu nitakuwa pamoja na Kristo. I like that. Sio unakaribia kufa unasema itakuwaje sasa? Itakuwaje? Saints wote wakati wanakufa wanaaga tu vizuri. Yaani sijui nitaenda wapi mimi nikifa. Only when you don't believe Christ. Unakufa umenuna. Maana hujui unaenda wapi. Hujui unaenda wapi. Lakini nasemaje? Yeye aniaminie mimi hata ajapokufa hatakuwa anaishi. So eternal life is not kuvuta oxygen na kuondoa carbon dioxide. It's a life of God in a believer. Si ndio eh? Ndio maana Paulo anaandikia Wathesalonike ya kwamba ikiwa mwamini amekufa, amelala, atafufuliwa siku ile. Hawezi kupotea. So there is resurrection. Si ndio eh? Sawa? Tunaelewana mpaka hapo eh? Okay. Turudi kule. Kwa anasema hivi, without blame. Watu wasio na hatia mbele zake. Kwa kuna watu tu ambao Mungu anawaita hawana hatia, na wale walioamini katika pendo la Kristo, kufa na kufufuka kwake. Sijasema hawezi kukosea. Hii ni the gift of no condemnation. Nimesemaje? Ni Mungu amewakirimia kutokuwa na hatia katika Kristo. Kwa kuwa ndani ya Kristo ni kukaa kwenye ulimwengu ambao hautakaa uhesabiwe makosa. Sio kwa sababu hauna capacity ya kukosea, kwa sababu you take the action of believing Christ. Unakubali ya kwamba yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Unaimba ile tenzi, deni ya dhambi zangu Yesu amelipa, wala sidaiwi chochote. Sawa? Ndio maana kwenye Warumi 8:1 anasemaje? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio wapi? Katika Kristo Yesu. Kwa condition in being in Christ. I'm telling you, the best benefit ever a person received in this world is to be in Christ. Hapo kuna baraka ambazo haziyumbi. Kwa baraka za Mungu basically in scripture ni za milele. Kaa sio ya milele. In fact, brother yako anaweza akakupenda akakununulia gari, lakini hawezi kukupa msamaha wa dhambi. Eh? Hawezi kufanya uonekane holy and blame. Akwambia kuanzia leo hutahukumiwa wewe kwa sababu nakupenda dadangu. It's only in the love of God. Sister, you are not writing.
I don't understand most of the things you're saying, sorry.
Oh, ni mgeni. Umesikiza za nyuma? Have you listened the previous sessions? Or is it a language problem?
Yes, it's the language.
Which language you get? My goodness.
But I'm learning Swahili.
Oh, you're learning Swahili? Okay. Even learning or learning, maana mimi mwenyewe nateseka kwenye Kiingereza. Juzi mama mmoja Mkenya alituambia sasa, but when you say land, it's actually land. Sasa Miaka yote nilikuwa nasema land, kumbe ni land. Hamna noma. So you're learning Swahili. So I'll be mixing. Okay? Yeah. So, but you are getting some things, eh? Yeah. Write what you are getting. Oh, yeah. So, yeah, because when you are few like that, I can deal with every one of you. Yeah. It's easy. Mkiwa kanisa la watu 2000, saizi wengine wangekuwa nalala na singejua. Lakini lala hapa. Nitakuona. Well, it's good. Sawa, eh? Asema, tulikuwa wapi jamani? So, being holy and without blame is only found in the love of Christ. Which the love of Christ is not like Mungu akikupenda is not going somewhere and say, mwanangu, ninakupenda, mnasikia? Nawapenda, I love you, I feel you. Mungu pendo lake sio hisia, sio la mujer la mi vida. It's not le revenge. Si ndio, eh? It's not I feel you. For God so loved the world that he did something. Kuna mtu anasema, I want to know if really God loved me. Na Mungu ajitokeze tu aniambie, read your Bible please. The Bible says God loved you and he gave the best for you. Si ndio, eh? Ili usiperish. That's the love of God at work. Si ndio, eh? Kwa Mungu hajafanya upendo wa kinafiki. Unajua mtu anaweza I love you na asikupende. Hawa mjui hilo. Ameniambia sana mara nyingi kiasi kwamba atakuwa ananipenda. Haya, asante. Unaona, eh? Angalia kwenye mstari wa 4, kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka msingi wa ulimwengu. Ephesians 1:4. According to as he has chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him. Angalia mstari wa 4. Having predestinated us unto adoption of children by Jesus Christ himself, according to the good pleasure of his will. Angalia. To praise of the glory of his grace, wherein has made us accepted in the blessed, in the beloved. Beloved here is Christ basically. Ametuneemesha katika huyu mpendwa. Angalia, katika yeye huyo Christ, in whom we have redemption through his blood. What is redemption? The forgiveness of sins according to the riches of his grace. The moment you put the word the riches of his grace, basically you are talking about the riches there is not money, it's abundance, too much. Okay? Too much. His gracious giving in Christ. Na neno redemption ni very key, kwa sababu neno redemption ni neno la Kigiriki apolutrosis. The Greek word apolutrosis, which is actually, it is a releasing effected by a payment of ransom. Lisa, andika hiyo. Apolutrosis, spelling yake ni A P O L U T R O S I S. A P O, Apo, A P O L U T R O S I S. Umeshaandika, eh? Apolutrosis. Kiingereza tukasema ni the releasing effected by a payment of ransom. The ransom kwa maana ya culture when the Bible was written, sawa, eh? Ilikuwa ni the price paid to release a slave. Ndio maana nikasema hivi, Mungu akisema anatupenda, he did actually something. He dealt with what? Sin. We are slaves in sin, but he dealt by what? By buying us from there. Ndio maana Mungu akitazama anatuona aliowanunua. Kwenye Revelation, Ufunuo 5:9, 5:9, anasemaje? Naye alitununua kutoka kwenye kila kabila, kila jamaa, alitununua kwa damu yake. Sawa? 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 So the ransom was paid for your release. Actually, the best of the price. Kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. His death and his resurrection. That's very important. Tuko mpaka hapo, eh? Kwa hiyo our forgiveness was the function of what Christ has done. Juzi niliwaambia wanadamu wangejua namna ambavyo ni ngumu kudeal na dhambi zao, wangemtukuza Mwokozi. Ngoja niseme Kiingereza. If men humanity. Eh? Kiingereza sasa kinaanza kupotea. Nitafsirie bwana, Kimasai kinakuja kwa kasi sana leo. If men could have known, si imekaa vizuri. How is it strong? How hard to deal with their sins, okay? They could have just appreciated the work of the Savior. Why? Because it's so hard to deal with human sins from human perspective. Yesu angejua ya kwamba kila mtu hapa anaweza akadili na dhambi yake, angekuja akasema, ndugu zangu, mjitahidi. Sasa hivi mmekaribia 80%, endeleeni kukomaa kidogo. Angekuja kutu inspire to add some effort to cleanse ourselves. That was not possible. That's why he took the flesh, incarnated, and he died for our sin. Because it required a perfect sacrifice to deal with our sin. That's the price paid. That's the ransom. So Jesus is the one who became what? The ransom. Yesu ndo amefanyika fidia ya dhambi zetu. Si ndio eh? So I always say, kama dhambi zetu zilikuwa ni ngumu kudeal namna hiyo, kiasi kwamba ilimuhitaji Mwokozi, fidia kubwa namna hiyo, then men should always praise the Savior. That's why nisema siku moja, when it's come to salvation, Jesus dominates the role. No man can be a co-savior. Ni kazi ambayo mwanadamu hawezi kumsaidia. Sawa? Nisikia mtu mmoja akisema zamani, sasa hivi tuko kwenye kipindi cha neema. Tukimaliza kipindi cha neema, wanadamu watajiokoa kwa damu zao. Nikasema ngoja kwanza. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Just pause. Kwa damu yako wewe. Save yourself from your blood. It was not possible before. It is not possible now. It will not be possible in the future. That's why even the sacrifice that was given has eternal impact. Nakumbuka tuliposoma, eh? Maybe we can read today. Asema sadaka iliyotolewa ina uwezo wa kuperfect eternally, kwa sababu hakuna muda mwingine itatolewa nyingine. Nikawaambia watu, sijui ni kwenye seli ya Kunduchi, nikawaambia hivi, ndio maana mwanadamu hata ukijikakamua namna gani ili uwe mtakatifu mbele za Mungu kwa jitihada zako, utajikakamua mpaka utajidadamua, hakuna utakachokifanya. Nikawaambia watu wengine, ukitaka upate msamaha wa dhambi, unafikiri machozi yatakusaidia? Sawa dada yangu, lia lia, machozi yatoke damu mpaka Arusha, barabara yote safisha. Ukimaliza muamini Bwana Yesu. Kwa sababu haya machozi hayamuokoi hata cockroach. Umeelewa eh? So there is something powerful about sin that required a powerful sacrifice. Kama watu wangejua dhambi zao namna ambayo zimerun deep, wangejua they needed a very strong sacrifice. Ndio maana in the Old Testament they tried to give animal. It didn't work. They give cattle. Sawa? Hata ujilipue, hata uchinjwe chinjwe kuondoa dhambi zako ili ulipe hilo deni. Na kuambia watakuchinja, watakuchanganya, watakucentrifugate, watakukamua kwenye damu yako. In the deepest of your DNA, you're still a sinner before God. Why? Because it required the best sacrifice. So Jesus did not come to help men to be holy. He came to make them holy by his sacrifice. Maybe we go some scriptures, ndio eh? Okay, kwa hiyo job description ya kwanza ya Yesu ni nini? Kwenye hiyo Matthew 1:20-21. Alisemaje? 21 anasemaje? Naye atamzaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Son, Jesus. Angalia, atakayewaokoa, shall save his people from what? Their sin. So, angalia, before the birth of Jesus, the angel has already gave the JD of Jesus. What is that? Job description. So if Jesus is a savior, the angel gave the specific job description. To what? He shall save his people from their sin.
Yesu akiulizwa, "Why are you here?" Anajibuje? Save people. Yeah, you are a savior. From what? Poverty? Jesus came and found rich people. Yeah? Okay. From their health? I'm not saying he doesn't help that, but that's not the main, main job. Si ndio, eh? Si ndio? From any other thing. But specific, when you are saying Jesus is the Lord and Savior, his savior activity is from sin. Tuko mpaka hapo, eh? That's the job description. Kwa unaposema umeokoka, shida ya watu wengi, when people say I am saved, they have a lot of connotation. Mtu mmoja anasema, "Jamani, mimi nimeokoka 2021." Kwa hiyo umeokoka kutoka kwenye nini? Yaani nilikuwa nateseka sana, nilikuwa naota ndoto mbaya usiku, yaani siku hizi nimeokoka. Kuokoka ni kuacha kuota ndoto mbaya. In fact, kuna watu wengi ambao hawajaokoka na hawaoti ndoto mbaya. Kwa hiyo wameokoka na wenyewe. You get that? So salvation is very specific. Very specific. From their sin. Tuko mpaka hapo, eh? From their sin. Angalia kwenye Luke 24. Tulisoma pia Luke 24 46 and 47. Luka 24 46 47. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote atahubiriwa katika jina lake habari ya nini? Toba na ondoleo la dhambi. Repentance and remission of their sins. Simply, Jesus came to die. He suffered, he died and rose again the third day to deal specifically with what? Sin. What did he provide? Ondoleo la dhambi. What's ondoleo? Remission. The same word remission in Greek is the same word with forgiveness. It is the same Greek word aphesis. A P A P. I'm giving spelling so that you can write. A P H, sorry, A P H E S I S, aphesis. Tutaangalia baadaye maana hilo neno aphesis. Kwa hiyo when the gospel is preached, what are we expecting people to receive? Ondoleo la dhambi, remission of sin or forgiveness of sin. So forgiveness of sin is the function of preaching the gospel. What is the gospel? Gospel is good news. Good news about what? His death and resurrection. Si ndio, eh? Why his death and resurrection are good news? Kwa nini kufa na kufufuka kwake ni habari njema? Kwa sababu katika kufa na kufufuka kwake tunao ondoleo la dhambi. Iko sawa? Warumi 4, Roman 4:25. Warumi 4:25 inasemaje? He was offered for our offense. The word offered there is actually giving to death. Ni kama offering gani inaitwa? Sadaka ya kuteketezwa. Si ndio, eh? So actually he died for our offense. It is us who had makosa, sio yeye. Alitolewa kwa sababu ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Nakumbuka kuhesabiwa haki maana yake nini? He was offered for our offense and he was raised for our justification. Do you remember what's justification? What does it mean to be justified? I'm talking to the class. What does it mean to be justified? Nini maana ya kuhesabiwa haki? Wangapi hapa wamehesabiwa haki katika Kristo? Who is justified here? Okay, what do you mean by say I am justified? Yeah. Declared guilt free. Kwa sababu offense yako ilikuwa juu ya mtu mwingine. 2 Corinthians chapter 5:21. Usawi hiyo. Wakorintho wa pili 5:21. He who knew no sin was made sin so that we can become righteousness of God through him. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kwa dhambi ili sisi tupate kwa haki ya Mungu katika yeye. Si ndio? Si ndio? So it is Because of that substitutionary effect, he took our position in sin so that we can take his position in holiness. Tuko sawa eh? That's exchange. Kwa hiyo tunahubiri ya kwamba Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. That's very important. So if Jesus was dying as a criminal, what was his crime? Kama Yesu alikufa, anakufa kama mwenye hatia, hatia yake ilikuwa ni nini? Pilato, you know Pilate? Pilato siku ile alinawa mikono akasema sioni hatia ya mtu huyu. Basically, the action that was done by Pilate will tell us Jesus did not die because of his sins. I don't see if this guy has done anything wrong. But guys say no. And he actually tell them, should I release this ambayo hana hatia? Angalia, the reason Pilate give that comparison is because he wanted to release Jesus. So, ngoja sasa nikwambie. So, Pilate chose the best, or is it the best of criminals or the worst of criminals? He chose, yani yule ambaye aliwekwa kwa sababu ya makosa ya uhaini, treason. Barabbas. So he said, should I give you? See, this is innocent. Si ndio eh? Kuna muhuni hapa na kuna Yesu hapa. Sema, niwaachie huyu muhuni au niwaachie Yesu wa Nazareti? Should I give you Barabbas or should I give you Jesus? What did the guy say? Crucify this. Give us this. Umeelewa maana yake? But amenawa mikono, this one hakuna jambo alilofanya linalopaswa kufa. He did not do anything that worth of death, but actually it is the one who died. Once upon a time, a pastor taught me like, that's actually tell us about the substitutionary effect. The worst of a human being can be saved, like Barabbas, because the best of God's gift has been given. So kama unaelewa? So if they chose Barabbas, the man who can riot, the man who can steal, kill and destroy in the city, in the expense of Jesus, that will tell you that no man who has gone too far, that the grace of God cannot pull him back. If Barabbas, angalia, ngoja nikuchekeshe kidogo. Do you know Jesus is the Son of God? You agree with that? Do you know the word Barabbas is also the Son of God?
Okay.
Bar Abba. It's not just an event, it was a doctrine. Do you know Bar for Jews means son of? Kimasai wanasema Ole. Ole Melayeki, son of Melayeki. And Abba, Bar Abba means son of father. Abba is the father, eh? You know that? And Bar is son. Bar Jonah, son of Jonah. Bar Jesus, son of Jesus. Many people are called Jesus in Israel. Don't worry about that. We have even many Jesuses now. We have Jesus Moloko of Yanga Sport Clubs, right? And we have Gabriel Jesus, eh? So you can call your child Jesus, but he's not a savior, okay? Moloko can only save football. Okay. Okay. So it's like this, you are releasing another son who mwenye vimeo, and you're actually killing another one. So mwandishi wa Waebrania asemaje? Ilipaswa afananishwe na ndugu zake ili apate kufanya nini? Kuwaokoa. So he took the position of human, the sinner. Actually, to be taken at the cross is a curse. Actually, ni adhabu mbaya kuliko zote. Kumwanika mtu juu ya msalaba afe taratibu akiwa amegongewa misumari. Si ndio? Sio kama unaelewa eh? That's why kuna siku nilisema there is no person who cannot deserve the mercy of God. Kwa nini? Kwa sababu Jesus went through, kama kuna depth, hicho ndio Yesu alichokifanya. Kwa msamaha ni zao la kazi yake. So in him we are forgiven. That's why hakuna matendo ambayo yanaweza akamtisha Mungu ya kwamba kwa sababu umejitahidi you are forgiven. No. Even kwa sababu, even kwenye kujitahidi, kitendo ya kwamba unajitahidi kufanya mema ili umconvince Mungu ni dhambi. Kwa tayari unatenda dhambi kwa kujitahidi kumshawishi Mungu. Kwa sababu Mungu akikipiga picha. That's why God graciously, graciously offer forgiveness. He doesn't give forgiveness based on merits. Akitumia merits, hakuna mtu kwenye hichi chumba na vyumba vingi viko Tanzania na ulimwengu wote atakuwa mwenye haki. Ndio maana Daudi as a prophet kwenye Psalm 133 and 4 alisemaje? If you Lord, kama wewe Bwana ungehesabu maovu, nani angesimama? Naomba tujibu hilo swali.
No one.
Kwa hiyo ili awepo mtu atakayesema Mungu mimi ni mtakatifu, inabidi aconsider ya kwamba it's because God is not counting what I have done. He's counting on my position. Iko sawa eh? What is your position? I am in Christ because I believed him. Iko sawa eh? Kwa tunakuwa watu wasio na hatia katika pendo ndani yake Kristo. Ina make sense eh? Kwa ndio maana nikasema hivi, Kristo hakuwahi kuuza sura. He did the best of the job. Kwa hiyo kama Yesu anaweza akasema nimemaliza kazi yangu, maana yake kutakuwa na watu duniani ambao wameokoka kutokana na dhambi zao, ambao ni sisi. Si ndio? Ina make sense eh? Kwa hiyo ndio maana let me give you a quick story. Wangapi wanamjua? Wanamjua unaoza kwenye Acts. Wanamjua mtu anaitwa Cornelius. I'm telling you, Cornelius, kama leo ungeletewa watu wangeletewa wahubiri wengine wasingemhubiria Injili. Many people could have not preached anything to Cornelius. Do you know? Do you know why? He sounded like the best of Christians. Actually, he was better than many Christians. Cornelio alikuwa na matendo mazuri kiasi kwamba Luka kwenye eyewitness yake amemwandika mcha Mungu. Kiasi kwamba unaambiwa mambo anayofanya unaweza ukafikiri huyu mbinguni straight. Can we read quickly? Acts 10. Matendo ya Mitume 10. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Angalia, a centurion of a band called Italian band. So the guy has already have influence, si ndio? He was overseeing some people in the army basically. Mtu mtaua, a devout man. Verse 2, mtaua. Mchaji Mungu, angalia, yeye na nyumba yake yote. One who feared God with all his house. Angalia, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, which he gave much alms to people. Angalia, na kumwomba Mungu daima. He prayed to God always. Umemwona mtu? Umemwona mtu kweli? Kuna wengine hawezi kumkutia mpaka hapa yani. Sio hiyo tu, the guy had visions. Kwa visions are not exclusive to believers. A non-believer can see a vision. Kwa usitutishie na maono. Unajua Mungu ananitumia, naonaga maono. Unamwamini Yesu? Ndio. Alikufa ajili ya dhambi, lakini lazima tujitahidi. Asante sana. Kaa pale. Ingia darasani. Lakini jana nimekutana na Gabriel, ameniambia kuna janga litakuja. Kaa pale. Ujifunze. So pay attention to this. And he saw an angel, angalia, akaona katika maono, sema waziwazi.
Wazi wazi.
So he saw a vision evidently about 9th hour of a day. An angel of God came in him and saying unto him, Cornelius. So he had an angel, he Saw the vision. So he can see, he can hear, but he need the gospel.